Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Bwana, ni Novemba 10 ya mwaka 2023. Tunaendelea kudunda dunda kispoti kutoka hapa katika makao makuu ya PMTV, na kama ilivyo kawaida unapokuwa unaiona sura hii basi unajua ni wakati mzuri kabisa wa Sports Gear, mahali ambapo tunakuwa tuna zile mada za moto, tunakuwa tuna wageni na uchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Petro Mzigu, ninakualika katika kipindi cha hii leo tukiwa tunafunga wiki kwa mada maalum kabisa, kwa mjadala maalum kabisa pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Hii leo mimi siko peke yangu kama ilivyo kawaida, yupo GB 64 lakini vile vile yupo Kiwale Simba.
Naam.
Hawa wote ni mashabiki ambao of course umekuwa ukiwaona hapa studio, lakini vile vile umekuwa ukiwaona kupitia PMTV kwa zile interviews mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanyika kule viwanjani na maeneo kadha wa kadha ya kimichezo. Lakini PMBet wao wanatupa nguvu kubwa ya sisi kuwa hapa, ambapo kupitia www.pmbet.co.tz unaweza kuingia hapo na kushiriki michezo mbalimbali ambayo itakuwezesha wewe kujishindia fedha taslim, lakini pia kuna zawadi mbalimbali hapo, pikipiki, watu wanashinda magari, watu wanashinda Nissan Dualis, watu wanashinda Toyota IST. Kwa hiyo ingia www.pmbet.co.tz na utakuwa katika nafasi ya kuingia katika promotion mbalimbali na ukabadilisha maisha yako kupitia hapo. Hii leo tutakuwa tuna gia moja tu kubwa ambayo tutakuwa tunaenda kuangalia yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Wekundu wa Msimbazi, na hivi ndivyo ambavyo tunaanza. Karibu. Hivi sasa tunaenda kuifungua gia yetu nambari 1 na gia ya pekee ambayo tuko nayo hii leo kwa kuwakaribisha wageni. Bwana, natumai mko vizuri,
Tuko vizuri sana.
Ah, tuko vizuri.
mambo yanaenda
Tunamshukuru Mungu
Mambo yanakwenda.
kabisa, kwema?
kabisa. Ah, kwema.
Wema.
Basi madam nawaona hapa najua mko vyema kabisa kama ambavyo mtazamaji wa PMTV pia yupo. Unaambiwa hakuna zawadi bora kuliko uhai, na sisi tunamshukuru Mungu kwa kutuamsha salama.
Na ndio maana tukasema ni kwema, kwa sababu tunajua pumzi, tumeamka salama, tumeweza kutembea barabarani, tumefika mpaka ofisini.
Na ukisha kuwa na uhai, hayo mengine unaweza tu ukayatafuta, au sio?
Yanaendelea.
Bwana, kwanza kabisa mkiwa kama mashabiki wa Simba GB 64 pamoja na Kiwale, ningetamani kujua kwamba hivi sasa ukiambiwa uizungumzie Simba utaizungumzia vipi GB 64? Mtu anasema bwana, izungumzie Simba.
Simba bado utaizungumzia kwa ukubwa wake iliyokuwa nao. Mambo mengine haya ni mapito tu yanapita, kwa sababu klabu ikiwa kubwa siku zote, hata jambo dogo tu likitokea basi linaonekana nao ni kubwa, lakini kiuhalisia ni masuala ya kimpira tu, kwa sababu vitu kama hivi vinatokea vilabu vingi. Ukiangalia hata Manchester Uingereza sasa hivi wako kwenye kipindi cha mpito kama hichi cha nani, cha Simba. Tena sio mechi mbili kama sisi wale sasa hivi sita nne sio tano, yaani balaa zito, umeelewa?
Wale wana baraka. Unajua msimu huu tu ashapoteza game kama tano hivi.
Game kama tano hivyo washapoteza, Game sita.
Tano sita.
Kwa hiyo ni vipindi vya mpito tu kwenye vilabu hivi, lakini cha zaidi bado ukubwa wa Simba uko pale pale, kwa sababu hata msimu wa mwaka jana mwaka juzi unaiona Simba ina haso kama hivi, lakini cha ajabu ukirudi kimataifa bado Simba standard yake iko pale pale. Mimi nitakuja kuamini kwamba Simba kweli sasa inapotea tunapoenda kimataifa, afu tuje tutoke katika standard yetu kuitafuta nini nusu finali. Lakini ukiangalia misimu yote miwili nature ya Simba iko pale pale tu katika masuala ya kimataifa, lakini sijui kwenye ligi kuna kitu gani.
Mambo yanaendaje? Kiwale, mtu sasa anakuambia uizungumzie Simba.
Da, mi bwana nitaizungumzia kama hiyo ulivyosema.
Sema hiyo da ni kama imeshatoa mazungu, imeshatoa kile kilichopo akilini.
Yeah. Tuko kwenye kipindi kigumu in short. Umeona? Tuko kwenye kipindi kigumu, lakini Toe kwenye uwepo wa kuizungumzia Simba kitofauti zaidi. Simba imepoteza michezo miwili tu, tena ni mmoja ndio umepotea, mmoja tumetoa draw. Tukizungumzia kitu kitofauti sana tunakuwa tunakosea. Sisi wenyewe mashabiki tunajiconfuse. Unajua kama sasa hivi mashabiki sasa hivi tunapitia kwenye kile kipindi cha kila mtu kumsikia na anazungumza neno baya kwa upande wa Simba. Kwa hiyo sisi sote tusio kwenye grupu hilo. Tutafute maneno mazuri, madongo ya aswa, likipita dongo limepita kusema mtu fulani hivi, mtu fulani hivi, mtu fulani, madongo mazito yale. Madongo yenye point. Sio kila mtu anaongea, unajua.
Kwa maana unazungumzia yale madongo ya kujenga sasa.
Madongo mazito yale ya kujenga, unajua hili kweli hili dongo limeingia sawa sawa. Hata ukisema bwana fulani ajiuzuru, akilipata ile dongo anajiuzuru mwenyewe taratibu. Lakini maneno haya anamtafutia mtu mwingine, ajitengenezea sheria, ajitengenezea wigo, ni ngumu sana. Umeona?
GB64 huko pale Karume?
Mimi niko Karume.
Mmoja kati ya maeneo ambayo naweza nikasema magumu sana kwa mshabiki wa Simba kuishi kwa hivi sasa.
Pale ni hatari, lakini huwezi kuamini mimi pale nimepatuliza. Kwa sababu mimi nina imani moja. Kila anayetaka kuingia Simba na maslahi yake. Si umeelewa?
Ana maslahi yake.
Ukimwona kiongozi aliyekuwa ndani, umeelewa? Yaani wa nje anataka amtoe aliyekuwa kwenye system, amtoe yule wa ndani. Ina maana huyu wa ndani anabana maslahi ya nini?
Ya huyu aliye nje.
Kwa hiyo hao wanataka waingie pale, yaani huyu ajiuzuru ili waingie wale. Inawezekana hao ndio wakawa wabaya zaidi kuliko huyo aliyekuwa ndani.
Tena?
Umeelewa?
Okay.
Yaani kikubwa mashabiki wanatakiwa waelewe na wawe na elimu kubwa kama tulivyokuwa nazo sisi. Mimi nina elimu mbaya sana. Yaani mimi nimuelewa kwa sababu mimi ninachoamini ni afadhali waendelee kufanya hao wanaowafanya. Mimi najua kabisa tutapoteza msimu. Kikubwa tuzuie tu tusishuke daraja. Umeelewa?
Tumefika huko kaka.
Lakini tusimame kwenye msimamo huo huo. Lakini tukisema kwamba kwa sababu mpaka wanaelekea kuyafanya haya, kama ni kweli wanayafanya haya ili timu ipoteane hivi, ili mashabiki tuliact. Umeelewa? Kwa uongozi uliokuwa ndani ili utoke wao waingie. Tafsiri yake sasa hapa na hawa nao wakiingia na huyu anayetoka na ataka nje naye atakuja kufanya kama haya ili tuwatoe na hawa. Kwa mtindo utakuwa ule ule. Kwa kikubwa waliokuwa kwenye system waendelee kubaki na system kwa kufuata katiba. Sawa, muda wao ukifika wakitoka wawe na tolerance wasubiri.
Yawezekana kuna watu tunaona wako mbele katika kutaka mabadiliko ya viongozi, lakini pengine watu wenye nia na yale mabadiliko wako nyuma, wanawatumia, wanasukuma watu waende mbele.
Wanawasukuma watu.
Yawezekana hilo jambo?
Inawezekana. Hivyo vitu vinawezekana kabisa, hata kwenye siasa, sio kwenye football. Hivyo ni kwenye siasa, hata kwenye vyama hivi vya mashirika vya nini. Mtindo ndio huo huo.
Kiwale.
Na hiyo imetumika kwa tekniki kubwa sana. Yaani anayetumia kuwasukuma mashabiki ili wavurugane, uongozi huku uparanguke waingie wao, ametumia akili nyingi sana. Na tukisema tuingie kwenye huo mfumo, ni kweli kabisa Simba inaenda kusambaratika, Simba inaenda kupotea. Tunaenda kuitafuta Simba mbali, kuweza kujikusanya mpaka turudi kwenye system. Itatuchukua muda mrefu sana. Lakini tukisema mashabiki tusikubali, tutulize akili zetu. Sasa hivi unajua si mashabiki natakiwa tudili sana na kuwapa moyo wachezaji. Moyo tusidili sana huko nyuma kuwapa moyo viongozi. Wachezaji sisi ndio tazamio letu kubwa sana. Tukiwa tuwatengeneze wachezaji kisaikolojia ili wale waishi kwamba tuko Simba, wajitoe sasa kuitetea timu. Unajua wachezaji sasa hivi na wao pia ni kisaikolojia wamevurugika, kwa sababu kama jana mfano mdogo tu, basi limetoka pale, mashabiki wanaizomea. Na ndani wakumbuka kuna nini? Kuna wachezaji. Je, tunaizomea timu, tunazomea wachezaji?
Sasa shabiki yeye anataka matokeo.
Sawa. Matokeo yanaletwa na nani? Unajua matokeo kwanza kwenye timu hayaletwi moja kwa moja na wachezaji. Matokeo yanaanza kutengenezwa na uongozi. Uongozi unapokuwa kwenye standard nzuri, wachezaji wanapata motisha, mashabiki tunapata motisha, tukishangilia timu yetu tunashinda.
Jibu ulikuwa unasema.
Labda Mr. Kiwale nimpe mfano mmoja ndugu mwandishi wa habari. Slogan za kumpoteza Mr. Robertinho zilianza kitambo sana. Kabla Simba, kabla ya before derby. Umeelewa eh? Simba wanashinda, hawana furaha, wanashinda tu lakini hawana furaha. Ile yote ni kutaka kumtoa nini? Kuwatoa mashabiki wa Simba mchezoni ili tumpoteze nani? Mwalimu.
Mwalimu.
Si umeelewa eh? Kwa sababu mwalimu anaonekana anacheza mpira wa target. Na target za Simba na Yanga ni mataji. Na taji la kwanza tayari Simba kashafanya kishachukua. Na style anayocheza Robertinho ni ngumu sana wewe kumfunga. Umeelewa? Zikaanza romance romance, watu tukajitahidi kuwapa mashabiki wenzetu elimu, watu tukatulia. Si umeelewa? Wakatafuta njia nyingine ambayo imetumika kwenye dabi sasa.
Simba anakuja anapigwa mkono kwenye dabi. Hivi kama mfano kama mashabiki tungechukulia this is fair, ni mpira, kafungwa Manchester. Manchester na Liverpool mwaka jana. Hivi dabi ya Manchester na Liverpool ya EPL na dabi ya Tanzania ipi ngumu?
Kuna mtu alichukua 7 pale.
Ile ni dabi ya dunia. Mtu kapigwa 7. Lakini umemwona yule nani kocha wa Manchester, umeona kafukuzwa?
Hapana.
Simba leo yupo bado ana matatizo na bado anaendelea kufungwa. Lakini kikubwa mimi kuna msemo wangu mmoja unapenda sana kuutumia. Na kwenye vyombo vya habari vingi nishautoa mpaka watu wengine wakawa wanaelewa. Kuna watu watatu wameenda kwenye mapango ya Amboni. Walivyoingia mle ndani kwenye mapango, si wameingia na tochi mle ndani kiza mle. Unaenda kufanya utalii wa kuangalia vitu vilivyokuwa mle ndani. Unaingia na tochi zako, katika kutembea tembea wakakutana na kamnyama kadogo kakawastua. Katika kukimbia kimbia mle wakazidondosha zile tochi. Wamebakia kiza. Wanaanza kutafuta njia ya kutokea. Katika kutembea tembea wakaiokota tochi nyingine ambayo ilidondoshwa na mtu mwingine. Katika kuchukua ile tochi wanalitafuta shimo la kutokea, wanakaribia kuliona shimo lile pale. Washaanza kuona mwanga, shimo ndo lile tunaenda kutokea pale. Wanakutana tena na mnyama mwingine anawakimbiza. Wanapoteana tena, wanadondosha na ile tochi moja walioiokota ambao walikuwa wanaitumia. Umeelewa? Matokeo yake shimo lile wamelipoteza, tochi nao wamepoteza. Sasa hivi wako ndani ya mapango, wanatokaje mle ndani?
Sasa mfano wako ni kwamba Simba saizi kapoteana.
Yaani ninachomaanisha tochi ndo Robertinho. Sijui umeelewa? Mwanga aliyotuonyesha tobo ndo lile pale, the way alivyocheza na Wydad Casablanca, yani robo finali ya mwaka jana. Umeona jinsi alivyocheza? Hivi kitaswira kama umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo lile tobo manake ndio ile nusu finali. Si ndio tobo, si ndio Simba wanapopataka? Ndio maana nikasema wale watu watatu ndio timu ya Simba sasa, mashabiki wake, wachezaji pamoja na utawala. Umeelewa? Ndio wamepoteana. Tochi za kwanza zile walizozipoteza ni walimu wale wa nyuma. Lakini sasa hivi tumekuja tumeitafuta tochi nyingine ndio tumeipata. Tochi hii sasa imeshatumulikia, tushaliona tundu ndo lile. Ndio ile direction, the way alivyocheza na Wydad, the way alivyocheza na National. Moja kwa moja Simba inakuonyesha ina uwezo wa kufanya kitu chochote kwa standard lolote.
Kwa maana nyingine unaamini Robertinho angekuwepo ndani ya Simba pengine malengo ya Simba yangefikiwa?
Brother, yani bila shaka. Bila ya shaka kabisa.
Na wachezaji hao ambao mashabiki wanalalamika kwamba umri umeenda.
Nakwambiaje?
Unajua kuna kitu kimoja mashabiki pia tunashindwa kufafanua. Tunatakiwa tutulize akili zetu tufafanue vitu ambavyo vinaendelea. Umeona kama Robertinho. Robertinho kweli mpira anaocheza yeye sio mpira biliani ambao tunalihitaji. Robertinho anacheza mpira wa target. Nini anakitafuta Simba? Nini anatakiwa afanye timu ipate nini? Ushindi. Na ndio maana unaona tangu Robertinho afike Tanzania hii hajapoteza mechi kizembe. Umeona mechi alizopoteza, unaona kabisa hii kapoteza labda kazidiwa technique kidogo kwa siku moja. Unajua sio siku zote utafanya vizuri.
Na kwenye ligi ni mechi mbili tu eh? Na Azam
Mechi mbili tu.
Mechi moja Na Azam ilikuwa FA.
Kwenye ligi
Na Azam iko FA.
Mechi moja tu na
Ina maana
mechi moja tu
Yanga.
mechi moja na Yanga.
na Yanga tena juzi, mechi moja tu na Yanga, lakini kuna draw mbili na win zote, si ndio hivyo? Umeona? Lakini sasa sisi mashabiki tulikuwa tunataka kuona pila biliani. Kile ndio kilitupoteza kabisa. Alafu kaja tukataka tujifananishe na Yanga mpira wanafanyaje? Wanaocheza.
Anaocheza.
Pale tukaona tunajipoteza kabisa. Ndio haya matokeo ambayo yametokea sasa hivi kujifananisha. Tukapigwa tena mkono. Tumevurugana. Na tulipovurugana hapo hapo tena tumeshindwa kuwa na subira na kutumia useme ustaarabu zaidi. Yaani unajua hapo uongozi unatakiwa utumie ustaarabu na hekima kubwa sana. Lakini tukakurupuka kwenda kumfukuza Robertinho kwenye kipindi hiki. Tunamfukuza Robertinho kwenye kipindi kigumu, tumetoka kufungwa, kila shabiki anahuzunika. Tunaenda kuingia tena kwenye kutoa draw. Wewe unafikiri hapo Simba tunaipeleka wapi? Ndio ile sasa watu wameenda na mabango uwanjani. Watu wameenda na mabango, hatumtaki try again, tumtaki Mangungu. Hao wanaosema hivyo watatoka wale viongozi pale pap, atabaki nani pale juu? Atakuja kiongozi mwingine, anaanza utaratibu upya wa timu. Je, hichi kipindi chote hatujapoteza huu msimu?
Umechunguza ni kwa nini watu wanaulaumu uongozi?
Nimechunguza watu wanaulaumu uongozi kwa sababu pia ya shinikizo. Unajua mashabiki wengi wanafuata mkumbo, sio mashabiki wa kufikiria kwamba tunatakiwa tufanye nini, tunatakiwa tucheze kitu gani. Tumefuata mkumbo wa kufungwa goli 5, tumefuata mkumbo wa kusema uongozi sio mzuri. Leo tunasema Mangungu sio mzuri. Mangungu hana kosa katika klabu ya Simba
Kabisa.
Makosa yake ni madogo sana. Lakini sio kosa tuseme tumtoe Mangungu moja kwa moja kwa Mangungu atoke kwenye. Hamna. Natakiwa tutumie ustaarabu na utaratibu. Aidha mashabiki tungekuwa tunaijua busara. Tungesema bwana, sisi mashabiki wachache, uongozi tunaomba mashabiki wachache Tuitwe kwa pamoja. Tuijue sasa tunashauri vipi timu yetu. Najua mashabiki wapo wengi na wapo mashabiki wenye elimu zao kubwa sana za mpira. Tunaweza kukaa chini na kuishauri timu na kuweza kuongea na mashabiki wengine, kusikiliza timu na kuenda kiutaratibu zaidi. Lakini sasa hivi tumepaniki, tunaweza kuitengenezea timu athari kubwa sana.
Jibi, nimejaribu kuzungumza na baadhi ya watu hasa ambao wanazungumzia masuala ya uongozi ndani ya Simba na namna ambavyo imefika hapa ambapo Simba ilipo. Baadhi ya watu wanajaribu kuangalia kurudi nyuma kwenye dirisha la usajili. Timu iliyopo hivi sasa, tuchukulie kwa mfano Yanga. Wana Aziz Ki ambaye ni MVP wa Ivory Coast 2022. Wana Pacome Zouzoua ambaye ni MVP wa Ivory Coast 2023, wana Max Nzengeli ambaye ni MVP wa ligi ya Kongo 2021. Max miaka 23, Aziz Ki miaka 27, Pacome Zouzoua miaka 26. Lakini tukija kwa mfano kwa upande wa Simba, kuna Clatous Chota Chama mwenye miaka 32, kuna Saido Ntibazonkiza 36, anaifukuzia 37 hivi sasa. Unajaribu kuangalia umri, kuna Fabrice Ngoma miaka 30. Watu wanajaribu kuangalia aina ya usajili ambao viongozi wanaenda kufanya na malengo ya timu kwa miaka miwili mitatu ya baadaye. Watu wanaanza kutrack kuanzia katika masuala ya usajili, kuanza kulaumu uongozi. Kuna usahihi wa wao kuwa na misingi ya lawama?
Yaani unajua kuna short plan alafu kuna long plan. Umeelewa eh? Timu kama Yanga wanastahili vile kwa sababu wao ukija huku kwenye mashindano ya kimataifa huku makundi wao wana miaka karibu 26 ndio kwanza wanafanya nini? Ina maana Yanga wanatengeneza kikosi cha kuja kuingia kwenye kutafuta ukubwa. Lakini Simba tayari level iliyofika, standard iliyoweka tayari, angalia hata target yao. Target yao ni nusu finali. Yaani from robo to nusu finali. Kwa hiyo wana uwezo wa kutumia short plan, ukatafuta wachezaji wenye experience wakaenda wakafanya hiyo kazi. Angalia hata kwenye kombe la dunia kuna timu nyingi pale, mfano kama Spain. Spain wameenda na watoto wadogo wadogo wengi sana. Sawa, Ufaransa walikuwa na watoto wadogo wadogo wengi, lakini angalia bingwa amekuwa nani? Argentina. Argentina na watu gani pale mbele? Na walioimaliza mechi ni kina nani? Ni watu ambao wana experience, Di Maria, umeelewa, Messi 36 miaka 37.
Messi, 36, 35.
Na ndio waliomaliza ile shughuli. Yaani goli zote tatu wao ndio waliomaliza shughuli kuanzia robo, nusu mpaka finali. Na mfungaji bora ni Messi ambaye ana miaka 37. Kwa hiyo umeona, yani kinachotakiwa ni game experience. Ila kwa Yanga mimi siwalaumu kwa sababu wale ni timu ndogo. Kwa lazima wawe na wachezaji ambao wanajitafuta. Yanga timu ndogo. Tofauti na Simba. Simba ni timu kubwa sasa hivi. Simba inashika nafasi ya 7. Hii Simba kwenye kumi bora ya CAF ipo, lakini Yanga huwezi ukaitafuta ukaikuta mle ndani. Kwa hiyo hawa lazima watengeneze kikosi cha kujitafuta.
Kwa wachezaji hao walioko Simba, Simba bado anaweza kufanya makubwa.
Kwani wanaocheza na Wydad ni kina nani? Timu inayocheza na National ni ipi? Mimi ndio maana nitakuwa mtu wa mwisho kuamini eti wachezaji wa Simba eti kiwango chao cha chini ndio maana hichi kinachojitokeza ndio kinachoendelea hichi. Hakuna. Wanaocheza na National wachezaji gani? Tumecheza na National team namba 1 barani Afrika. 2-2, 1-1 ndani ya Cairo. Tunatolewa kwa kanuni. Hebu angalia timu zingine, mwangalia Atletico de Luanda. Katolewa kama alivyotolewa Simba. Mwangalie TP Mazembe katolewa alivyotolewa Simba.
Hapana.
Mwangalie na Enyimba katolewa kama alivyotolewa Simba.
Hapana.
Yani there are something behind the scene in leadership.
Kitu gani?
Wajitathmini. Basi.
Sasa ndio hicho watu wanasema wajitathmini wakiwa wako nje ya mfumo.
Unajua?
Yaani kwamba waingie watu wengine, kwa sababu hicho ambacho unasema pengine kuna kitu kiko nyuma au ndani kimejificha ndani ya uongozi. Ndio hicho sasa watu wanataka wakiondoe kwa kuondoa uongozi.
Kwa kosa gani walilofanya uongozi kwa mfano?
Unajua mimi
kwa sababu ngoja kidogo. Ukizungumza tatizo si dabi. Kwa sababu mpaka tunakutana na kabla tujakutana na Yanga, timu imecheza ligi imeshinda zote. Timu kwenye EFL tumetoka kwa heshima na bingwa mtetezi.
Na kelele za uongozi hazikuwa.
Umeelewa? Timu imefuzu makundi. Tatizo ni nini? Si baada ya kufungwa dabi. Kama tatizo kufungwa dabi ndio uongozi, na maana uongozi umefanya makosa kufungwa kwenye dabi. Kwani walioshinda kwenye dabi ile 2-0 kwenye ligi ni nani? Si uongozi huu.
Kiwale ulikuwa unasema?
Mimi kwa uelewa wangu wa haraka. Mimi naona narudi kwenye upande wa uongozi. Kuna bado hawana maelewano mazuri. Kuna vitu vinaendelea vya chini chini. Sisi mashabiki kwa haraka haraka tusifanye.
Hatuwezi kufahamu. Ila tutamdosa mtu mmoja useme huyu ndo atakuwa tatizo. Huenda akawa sio tatizo yeye. Huenda wapo watu mbele yake ndio wenye matatizo. Lakini yeye kwa sababu ndio yuko karibu sasa tunasema huyu ndio mwenye matatizo. Umeona? Lakini mimi naamini uongozi huu kama alivyosema ndugu yangu, tulishinda kwenye dabi iliyopita. Uongozi huu tumechukua ngao ya hisani. Uongozi huu tumeshinda mechi zote hizi, hatujapoteza. Tumekuja kupoteza juzi. Lakini bado kuna matatizo madogo madogo yanaendelea kutafuna timu taratibu. Kwa wakati tunavyozidi kuendelea, yasiporekebishwa kwenye uongozi, timu ndio ile tunaenda kuipoteza.
Yanaweza yakarekebishwa vipi?
Yanaweza yakarekebishwa kwa hivi kero zetu tunazozizungumza. Kwa utaratibu kabisa na kwa busara kabisa. Uongozi usifumbie macho. Timu inaenda kupotea. Uongozi ambao mwenye kauli ya mwisho aseme kwamba hapa kuna 1 2 3 tunapotea. Unajua uwekezaji wako kwa Simba ni mkubwa sana. Kwa kadri tunavyozidi kwenda, uwekezaji unazidi kupungua. Timu itapata hasara, tena ni hasara kubwa sana. Kwa sababu kama sasa hivi wanunuaji wa jezi kwa Sunderland ni wachache, kwa sababu Simba tayari yuko kwenye kipindi kigumu. Sasa hivi wanaoenda uwanjani ni wachache, Simba inapitia kipindi kigumu. Sasa hivi ukizungumza kitu cha Simba ni wachache sana wanasikiliza. Kwa sababu gani? Timu haiko katika sehemu nzuri, mapato ya timu yatapungua. Tunapoelekea ni wapi? Mwekezaji analiona ili alione. Kama mwekezaji yeye kashaona kashaweka hela zake, alafu timu inapoelekea hivi uwekezaji unaenda kupungua kiasi kikubwa, yeye atapata hasara. Kwa nini amekaa kimya? Asizungumzie hili swala. Na kwa nini yeye azungumze? Tunaanza kupata mashaka na sisi, kwa nini mwekezaji azungumzi? Umeona?
Pengine hataki kuvuruga mambo zaidi.
Yaani ni hivi, kinachotutafuta ni sisi ni uchaguzi uliopita. Yaani kwamba hao walioshindwa wamekosa tolerance. Kwa sababu unapoingia kwenye demokrasia you must have a tolerance. Yaani to agree with unpleasant situation. That's all. This is the principle of democracy. Yaani hao wamekosa tolerance na ndio hao wanaoitafuna timu. Yaani bado mpaka sasa hivi hawajalizika kwamba Mangungu ameshinda. Lakini mimi hapo, yaani Mangungu hana tatizo la aina yoyote. Umeelewa? Hana tatizo la aina yoyote. Ila hawa sasa walioshindwa ndio mpaka sasa hivi bado wanafanya nini? Wanaitafuna timu. Hebu angalia the way tulivyofungwa na Raja Casablanca. Simba ni ya kudhalilishwa na Raja Casablanca vile?
Ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Fungwa tatu nyumbani alafu uwanja full house.
Full house. Mimi ndio maana nikasema ile mechi jamani, Simba kauli kwa Mkapa iko pale pale. Waandishi mkaniulize, kwa nini unasema mko pale pale na wakati tayari mlishapotea na Raja? Nikasema haijafungwa timu, walifungwa nini? Utawala. Yaani sisi tulichelewa. Yaani kurudisha ile nini solidarity, yani solidarity ule umoja wetu ya kurudi katika system yetu ya nini, ya slogan yetu ya Simba nguvu moja. Hapa ni tolerance ndio ilokosekana. Wakubaliane tu. Umeelewa? Na sisi wanachama, na kama hao hawataki wanaendelea hivyo hivyo, sisi sasa wanachama na mashabiki, sisi tukubaliane na hiari.
Kuna kauli jana ameandika Dr. Miski Gwangala, anasema niseme nisiseme, acha niseme tu, Mangungu, Try Again na wengine hawana shida kabisa. Ukweli anasema Glazer ni tapeli janja janja. Nafahamu akizungumzia Glazer kama yule mmiliki wa Manchester United. Anasema fitna na ni janja janja, fitna na bahili kweli kweli, sio kama Galib ama Yusuf Manja anamrifaa. Wale wamenyoka wanatupia mzigo wa maana kwenye timu. Sisi mpaka leo Glazer hajalipia hisa zake, I repeat, mpaka leo hii ni miaka mingapi hiyo? Unajua sababu yake? Ulidhani GSM tungemjua bila Manji kuondoka Yanga? Ukitaka kwenda peponi lazima ufe kwanza. Yeye anaamini hata ambayo anaendelea kwenye uongozi pengine tatizo ni tajiri. Na anaamini kama ni mabadiliko basi nitakiwa yaanzie kule.
Wote si ndio wao, huyo si ndio nani mara ya kwanza huyo kanyimwa mapikipiki ya mkopo.
Kwa ndio unarudi kule kwamba kuna watu wanataka waondoke.
Waondoke ili waingie.
Na wao wanaingia na wana maslahi yao.
Yeye kwa nani sasa hivi? Yeye mwenyewe si kafeli kwenye siasa yenyewe kafeli.
Bwana, nataka tuangalie kile ambacho kinaendelea pia kwa upande wa pili.
Yaani labda ngoja kwenye kauli hiyo, unajua hiyo kauli ni nzito sana. Na mashabiki na wanachama kama wataifuata kauli ya huyo jamaa itakuja kutuharibia klabu. Simba ilikuwepo kabla ya nini? Kabla ya Mo. Kwani Kigwangalla na Mo nani mkubwa? Kigwangalla si upo kitambo. Kwani hakuiona Simba yeye? Mpaka Mo yeye anakuja misimu 6 hii Mo anaikamata timu.
Anaweka njia.
Mpaka anaitoa Simba kwenye mashimo. Tumetaabika sisi misimu 4. Manji anatutesa.
Tunanyang'anywa wachezaji airport. Wakigwangala alikuwa wapi? Sasa hivi Yanga sasa hivi anaweza kumnyang'anya Simba mchezaji airport. Ngoma ile tumewanyang'anya sisi airport hapo.
Sawa sawa.
Yaani wanachama wanatakiwa wawe na akili timamu, waachane na kauli za watu wajinga wajinga.
Kiwale, kitu gani ambacho ukiangalia kwa uongozi wa Yanga unasema da, jamaa hapa wamesimama?
Uongozi wa Yanga kwa kipindi kama hiki,
Sio kipindi kama hichi, yani tangu ameingia na kuchukua utawala wa soka la Tanzania kwa upande wa soka la Tanzania.
chote Wale wameshikamana. Wameshikamana, wako kwa pamoja, wanajituma, wanaelewa kitu gani wanafanya kwa kipindi hiki. Na wana principle moja nahisi watakuwa wanaambiana kila siku kwamba wasisubutu kuvurugana kwa sababu timu yao ndo wanaiamsha sasa hivi. Kwa wakivurugana wale watapotea haswa, kwa sababu kwa Simba sehemu ambayo tupo sasa hivi, Yanga wakivurugana watapotea kweli kweli, kwa sababu hata Azam sasa hivi iko moto. Kama kuna kipindi cha usajili hapa walijaribu kupotezwa kabisa, lakini waligoma. Viongozi wa Yanga kwa sasa naona kabisa wana msimamo mzuri, wanafanya kazi yao vizuri. Hawana ile kutupiana maneno, kutaka kunyang'anyana nafasi kama vile kipindi ambacho tunapitia sisi. Narudi kwa brother hapa, brother JB 64 nilichokisema. Kuna watu wanataka kuchukua nafasi zile za kina Mangungu. Sasa Yanga hicho kitu hakuna sasa hivi.
Kehe, JB, hapo hapo kwa alichokizungumza. Unahisi ile mfumo wa uongozi wa Yanga, ile structure pengine ndio inayowasaidia Yanga?
Yaani ni hivi, kwanza unapozungumzia Simba na Yanga structural ya utawala vitu vili tofauti. Simba tayari iko kwenye uwekezaji, Yanga bado. Yanga wako locality, alichofanya yeye Ghalib kwamba pesa yangu itatumika vipi, wala wako kwenye process za mabadiliko. Sisi tayari tushaingia huko. Na sisi structure tushaweka tayari, upande wa uwekezaji tayari na upande wa nini wa klabu tayari na sio yupo. Lakini kwa upande wa Yanga mpaka sasa hivi yule sio mwekezaji, yule ni nani? Yule si mfadhili, si ndio? Na anafanya vile kwa sababu sikapewa tenda kuuza jezi, ndio maana anasimamia kila each and everything. Sawa, ili timu ifanye vizuri aendelee kufanya biashara zake.
Lakini useme hivyo, lakini mbona upande wa mashabiki kwa Simba sasa ni kama hauna sauti?
Upande wa
Wa mashabiki kwa maana wa mashabiki na wanachama, upande ambao Mangungu ndio anausimamia.
Sauti ya kivipi yani?
Manake mwisho wa siku tunaona hata hichi kinachozungumzwa Mangungu kila muda anaonekana kama yuko nyuma. Anakuja kutokeza pale tu timu inapoanza kufanya vibaya, na hata alizungumza, mbona timu ikishinda mnitaji, timu ikipotea ndo mnakuja Mangungu waondoke.
Hiyo iko hivi. Unajua labda tu vitu vingine tunyoke direct. Mangungu sio ule mtu wa kujitokeza sana labda kwenye uwanjani kuangalia mpira, sio kufanya hivi. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana mashabiki kumuongelea Mangungu kwa kitu anachokifanya. Kitu ili kionekane kila wakati huo unakifanya kwa wakati. Na hata yeye mwenyewe Mangungu angekuwa yuko mbele zaidi, labda kuwa karibu sana na mashabiki, kuwa karibu sana na wanachama, ingekuwa kila siku tunamuongelea na mazuri ambayo anafanya. Anafanya mazuri, ila na sisi tumekaa kimya kutokana yeye mwenyewe hayupo karibu sana na sisi.
Yes.
Hicho tu ambacho ndio kipo kwa Mangungu, lakini sio kama ndo ana madhaifu makubwa sana. Hapana, kila mwanadamu ana makosa, ila hatuwezi kuyazungumzia makosa yote ambayo anayo.
Bwana GB 64 wewe pamoja na Kiwale Simba tukizungumza yale ambayo yanaendelea ndani ya uongozi wa Simba, wao wakiamini kwamba viongozi hivi sasa si wakati wa kuanza kushikana uchawi na watu kujiuzulu ili timu iwe katika utulivu, lakini kama kuna mambo yanaendelea kwao wakae, si ndio?
Labda kingine cha kuongezea, kwa nini Yanga wanafanikiwa? Yanga wanafanikiwa kwa sababu Ghalib GSM yule wamemtoa mtu wao, wameenda wamemsimika pale. Sio, umeelewa?
Kama ambavyo Try Again yuko pale kwa Mo.
Kama vile Try Again. Sasa Try Again angekuwa na TA, hakuna cha Mangungu, hakuna nani. Kwani Yanga yupo mtu kama Mangungu? Ni nani?
Hapana.
Kwa upande wa wanachama ni nani?
Hapana.
Umeelewa? Lakini GSM yeye amemtoa engineer amemweka pale. Kwa hiyo hela yake ikija moja kwa moja kwa engineer, kwa engineer inaenda inafanya nini? Inatumika. Na ndio maana engineer wachunguza sana. Each and everything must be conducted by nini? Engineer. Ndio maana watu wanazungumza kila kitu anafanya mwenyewe.
Engineer.
Anachoogopa wale ni upigaji. Yeye ajaribu na yeye sasa hivi aamue aweke watu kama aweke mfumo kama huu wa Simba. Alafu upande wa klabu wakae watu. Alafu yeye akae huko. Alafu utendaji uendelee na hao wahusishwe kwenye utendaji.
Mambo yatakuwa tofauti.
Lazima tofauti kama Simba.
Bwana, magazeti yalichoandika hii leo katika kurasa zake za mbele, hawa ni Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Wanasema Aziz Ki amuibua kocha Mfaransa, Gamondi awataja wawili Yanga, Baleke Maxi ni vita haswa. Bila shaka hapa katika ile vita ya ufungaji bora.
Wafungaji bora Goli 7-7 wote.
Mpaka Azizi ana 7.
Yeah, of course Azizi
7, Max 7, Baleke 7.
Na hapa ndani wameandika kuhusiana na Baleke, Maxi na Vita, namna ambavyo Baleke amemfikia Max kwenye ile chati ya ufungaji. Sasa kuna vita kama ya mwaka jana ya Saido na Mayele mpaka mwisho.
Ya, hapo namuona Baleke ndo anaweza kaa kinara. Sababu Baleke ni automatically ni striker, goal getter, anajua goli muda wote. Lakini Max Nzengeli sometimes anaweza kafunga striker, yeye akawa sio mfungaji.
Bwana anasema bado hakujapoa, hawa ni champion Ijumaa. Michezo na burudani wameandika hivyo. Amesema panga la pita na wawili Simba. Mikakati mizito ya sukwa, majembe mawili tayari hapo mezani. Chama naye aibuka atoa kauli zito. Hapa wameweka picha ya Manzoki na Adebayo. Champion wanataja hawa. Lakini kwenye hawa wawili ambao wanasema panga limepita kuna picha ya Aubin Kramo pamoja na Ayubu Lakred.
Kramo alipelekwa kwenye upasuaji na ashafanya upasuaji.
Yeah, ashafanya upasuaji wa goti.
12. Atakuwa yuko vizuri. Kramo sio mchezo ujue. Kramo huwezi kufanisha nao kina huyu Adebayo sijui.
Yeah.
Kramo sio masiara. Huyu akishapona huyo shughuli yake utaiona.
Lakini anaweza kurudi kwenye ubora ule ule kwa sababu tumeona hata Miquissone sasa hizi bado ni kama anajitafuta hivi.
Miquissone alikaa miezi mingi, miezi 6. 6 afu akawacheza hivi.
Bwana, lakini vile vile
kashaanza kurudi.
Lakini vile vile hapa wameandika pointi 6 za moto, Gamondi anza hesabu za kuamaliza Waarabu, Fasta ambadilisha majukumu kiboko wa Simba. Kumbuka kwamba tarehe 24 mwezi Novemba CR Belouizdad dhidi ya Yanga, mchezo utafanyika saa 4 kamili usiku, lakini siku inayofuata kwa maana ya kwamba tarehe 25 Novemba Simba atakuwa dhidi ya ASEC Mimosas. Na inawezekana kocha mpya akawawahi ASEC Mimosas.
Kitu kama hicho. Na hapo sasa ndio utapata tofauti, ndio tutajua sasa hapo nani mkubwa.
Na wewe hapo ndio unapopasubiri sasa kwamba tuone kimataifa.
Sawa kwamba Simba kwenye ligi, kwa nini kwenye ligi anakuwa na bolonga afu kimataifa Simba inakuwa nyingine? Sisi tuna timu mbili.
Au sio? Kimataifa
na huko kwenye.
Bwana, hivi ndivyo ambavyo namaliza na Kiwale pamoja na GB64. Bwana, asante kwa uwepo wenu hapa. Bila shaka tukianza zile mbilinge mbilinge za kimataifa tutawatafuta ili tuanze ile mijadala yetu ile ya moto kuelekea katika michezo ya kimataifa. Bwana, asante sana mtazamaji ambaye ulikuwa pamoja nasi. Langu jina ni Petro Mzigu. Nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare na marafiki, ndugu na jamaa wengine. Hii ni PMTV, lakini pia katika mitandao ya kijamii tunapatikana kupitia PMTV TZ. Hii leo ni Ijumaa, tunawahi kumaliza tukamalize shughuli huko mtaani, lakini vile vile tupate muda wa kupooza machungu na kupumzisha miili kwa yale yote ambayo yametokea kwa wiki nzima. Lakini hivi sasa nikutakie wakati mwema usokuwa na bugdha. Wassalamu alaikum.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.